Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Habari kubwa ya kimichezo tunayopenda kukusogezea karibu yako ni kutoka katika shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF. CAF katika mashindano yake ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika msimu 2024-25 katika raundi ya nne, mara baada ya michezo yote ya raundi ya nne kuwa imechezwa na kukamilika na timu nyingine kupata ushindi na timu nyingine kupoteza, wameweza kukitangaza kikosi bora cha wiki ya raundi ya nne hii mara baada ya wachezaji mbalimbali kutoka vilabu mbalimbali kufanya vizuri katika mechi zao walizocheza dhidi ya wapinzani wao. Na habari ambayo imewafurahisha Watanzania wengi ni kuona nyota wao wakiingia katika kikosi hiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Na kikosi hicho cha wiki kipo kama ifuatavyo mara baada ya michezo yote ya raundi ya nne kukamilika. Kikosi cha ligi ya mabingwa cha raundi ya nne kipo kama ifuatavyo. Golini yupo Ronwen Williams mwenye wastani wa 8.1, golikipa huyu kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns, licha ya timu yake kupoteza dhidi ya Raja Club Athletic, lakini alionyesha uwezo mzuri katika lango lake. Namba 2 ni Louis Tati mwenye wastani wa 7.8, mchezaji kutokea klabu ya Sagrada Esperanca aliweza kuisaidia klabu yake kushinda ushindi wa bao 1-0. Namba 3 ni Deon Hotto mwenye wastani wa 8.3 kati ya 10, mchezaji huyu kutokea Orlando Pirates aliweza kuisaidia klabu yake kushinda ushindi wa magoli 3 na kuweza kuongoza kundi. Mchezaji namba 4 ni Alexander Fernando mwenye wastani wa 7.3, mchezaji huyu kutokea Sagrada Esperanca aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi muhimu katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini namba 5 ni Benaissa Benamari mwenye wastani wa 7.7, mchezaji kutokea Raja Club Athletic aliweza kuisaidia klabu yake kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na namba 6 wa kikosi bora cha wiki ni Patrick Maswanganyi mwenye wastani wa 8.0, mchezaji kutokea Orlando Pirates aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-0 katika mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na namba 7 ni Mustafa Fath, mchezaji huyu mwenye wastani wa 8.3 kati ya 10 aliweza kuisaidia klabu yake ya Pyramids kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya Esperance de Tunis. Namba 8 ni Sabri Boukadoum mwenye wastani wa 8.1, mchezaji kutokea Raja Club Athletic aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa bao 1 dhidi ya Mamelodi Sundowns. Na namba 9 ni Yusef Belaili mwenye wastani wa 7.9, mchezaji kutokea Esperance de Tunis aliweza kufanya vizuri kwelikweli licha ya klabu yake kupoteza mchezo muhimu. Na namba 10 katika kikosi bora cha wiki ni Kabelo Dlamini mwenye wastani wa 8.3, mchezaji huyu ambaye anachezea klabu kutokea kule nchini South Africa Orlando Pirates aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3 na kuweza kuongoza kundi hilo. Na namba 11 katika kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika ni mchezaji anayefahamika kama Clement Francis Mzize mwenye wastani wa 8.5, mchezaji kutokea klabu ya Yanga Sports Club ama Young African kutokea nchi ya Tanzania aliweza kuisaidia klabu yake kuibuka na ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya TP Mazembe, huku yeye mwenyewe Clement Mzize akifunga mabao mawili muhimu katika mchezo huo. Na hicho ndicho kikosi bora cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika raundi ya 4 ambacho kimewakosha Watanzania wengi kweli kweli, hususan mashabiki wa Young African ama Yanga kumuona kijana wao The Wonder Kid Clement Mzize aking'aa ama akitamba katika kikosi bora hicho cha wiki cha ligi ya mabingwa barani Afrika. Nini mtazamo wako? Nini maoni yako kwa Clement Mzize kung'aa katika kikosi bora cha wiki? Shuka hapo kutoa maoni, toa maoni yako kuhusiana na kikosi bora cha wiki kupatikana star wa klabu ya Yanga.
Na mimi nitakuja kuyapitia maoni yako. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Bye bye.